Habari za saizi, karibuni sana tena katika somo letu la leo. Kama ndo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, na kuomba usubscribe kuweza kuwa wa kwanza kupata kila ambacho nakuwa nakiweka kila siku. Na kama utalipenda hili somo unaweza ukaniandikia comment hapo chini kwenye comment section ya kwa ajili ya kuweza kufahamu niandae somo la namna ipi tena kwa ajili ya kuweza kukusaidia zaidi. Naitwa Teacher Kidaha. Karibuni sana katika somo la leo. Tunazungumzia viwakilishi. Kiwakilishi cha you, kwamba wewe, you, wewe, you can, you do, you will, you are, you have. Okay? Unapoanza na kiwakilishi you, kwamba ni wewe. You ni kiwakilishi au pronoun ambayo inasimama badala ya nomino. Sawa? Nomino ni kama majina ya vitu, mahali pamoja na watu au wanyama. Kwa mfano, you are my friend. Sentensi ya kwanza hapa chini kwamba wewe ni rafiki yangu. Hapo ilikuwa ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu. You are my friend. Okay. You will play. Utacheza. Okay. You can go. Unaweza kwenda. You do. Unafanya. Okay. You have to go. Kwamba unapaswa kwenda. You have to go now. Unapaswa kwenda sasa hivi. You are my brother. You are my sister. You are my auntie. Kwamba wewe ni shangazi yangu. Wewe ni kaka yangu. Wewe ni dada yangu. You are my everything. Kwamba wewe ni kila kitu kwangu. You are mine. Okay, nimetunga sentensi chache kuweza kutofanya somo liwe refu sana. Kikubwa tunachoangalia ni kuelewa matumizi sahihi ya kiwakilishi you, kwamba you can, you will, you have, you are. You are so beautiful. You are very handsome. You are my brother. You will see, utaona. You will cry, utalia. You will eat, utakula. Thank you guys for watching this video tutorial. Thank you for your time. Asante kwa muda wako. Usisahau kusubscribe katika channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kuingia katika channel yetu. Naitwa Teacher Kidaha. Thank you so much. Bye bye.